Umebadilika sana mtumishi, umebadilika sana wewe, kama vile kinyonga anavyokuwa mazingira fulani. Wakati mwanzo ulikuwa ni mtu mzuri sana, ulitembea na Roho Mtakatifu. Watu wengi walisikia neno la Mungu kupitia wewe. Watazame watumishi wa Mungu kama vile Stefano, Yohana na Yusufu, hawakubadilika kumtumikia Bwana, hawakurudi nyuma, walisonga mbele kwa uweza wake Mungu. Ni jambo gani linakutenga na Mungu wetu? Wewe baba, ni jambo gani linakuuzi na Mungu wetu? Wewe mama, wewe dada, wewe kaka, ni magonjwa, ni uchumi, ni watoto, marafiki, ni wazazi, basi twambie. Usivunjike moyo, usirudi nyuma, songa mbele kwa Bwana Yesu. Usiwasikilize watumie nguvu za giza, usiwasikilize waendao kwa waganga. Geuka leo kwa Bwana, ukaone mkono wake. Mungu anakupenda, hatakuacha upotee, atakushika mkono kama Daudi alivyomshika mkono wakati wa vita vya Goliati. Kumtumikia Bwana kuna faida kubwa, kumtumikia Bwana kuna baraka tele. Kuna taji Bwana atatuvika tukimaliza safari yetu. Kuna taji Bwana atatuvika tukimaliza safari yetu. Tutaimba, tutashangilia mbele zake Bwana Yesu. Tutaruka kama ndama tukizunguka kiti cha enzi. Tutaimba, tutashangilia milele yote kwa Bwana Yesu. Usimwache Yesu, yeye ndiye atatukaribisha. Usimwache Yesu, yeye ndiye atatukaribisha. Usimwache Yesu, yeye ndiye atatukaribisha. Usimwache Yesu, yeye ndiye atatukaribisha.
Songa mbele kwa Bwana ukapokee taji yako ambayo Mungu amekuandalia siku ukimaliza mwendo wako salama. Usirudi nyuma kwa shetani, maana kuna ziwa liwakalo moto. Siku moja utakuja kukumbuka na kusema, ningelijua nikasonga mbele kwa Yesu, nisingerudi nyuma kwa shetani. Pokea ujumbe huu na ujumbe huu ushike kwa moyo wako, ili siku moja ukamlaki Bwana mawinguni. Amen.